Toa wito, naagiza tena mtaalamu, lazima tufikie mahali tutenge kile kiasi ambacho ni haki ya wananchi wa manispaa ya Songea. Hii kiasi kazi ni rahisi sana. Yaani ukipata kwa mwezi shilingi 100, unatakiwa utenge shilingi ngapi? Shilingi 10. Pale pale unakata tu. Kwa tumetafuta mfumo wa kutumia electronic, na kuomba sana kwa kwenye kikao cha CMT mkafanya hivi. Tulishakaa pale mkoani wakati tunapitia taarifa za ukaguzi, tuliona halmashauri nyingi zina matatizo haya. Kwa hiyo kwenye mfumo tukitengeneza kwa kutumia mfumo wa kisasa wa electronic, mnavyoingiza na ile nakata hela za watu, alafu tunabaki na cha kwetu ili tusifanye shughuli zingine. Mimi napata taabu sana kila siku kugombana kwenye vikao, haitakiwi. Kwa hiyo na washauri mapema, na mheshimiwa mbunge nafikiri tuko wote kwenye kamati ya fedha, ni lazima tufikie mahali kila kitu kiende kwenye mfumo unaotakiwa. Unakata, unaweka, unapeleka kwa wananchi. Lakini tukileta huko sio hizi pesa za matumizi, nafikiri mkuu ataongelea. Tunachosisitiza ni kuweka akiba ya fedha mara kwa mara, na nyinyi wenyewe muwe na utaratibu wa kuweka hata angalau kwa siku shilingi 100 kwa kila kikundi. Kila siku ukiamka unaweka shilingi, tusiseme tunatumia zile system ya box. Na ningetoa wito kwenye hiyo capacity building development, zile pesa mnazotumia kwenye training tumieni na kununua vifaa. Maana capacity kujengea uwezo sio mafunzo pekee. Kujenga uwezo ni pamoja na nini? Na vifaa. Kwa mnaweza kutenga kila mtu akapata kabox kadogo kakuwekea pesa na kuingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo ni lazima zitengwe sehemu zote mbili, mafunzo na vifaa. Lakini pia na nyinyi wenyewe mjipange kukopa kwa busara na kulipa kwa wakati. Mimi napigania kama nilivyosema ya kuhakikisha hela hizi zinatengwa 10% mnapata. Lakini pia na mimi ni kazi yangu sasa ya kuhakikisha na nyinyi mnarejesha kwa kiasi cha asilimia 95 ndio standard. Katika viwango vya ubora kila kikundi kinatakiwa kifikie asilimia 95, ikiwezekana asilimia 100. Lakini tuna tatizo kubwa sana ndani ya manispaa, mnachorejesha asijafika asilimia 50. Kwa hiyo ni lazima sasa ile balance mnakosa. Nitakuwa mkali kwa upande wa management kuhakikisha 10% wanatenga, lakini pia nitakuwa mkali kwenu nyinyi kuhakikisha asilimia 95 inarudi. Kwangu itakuwa shida kwa sababu mimi sasa diwani, nataka tena baadaye nipate kura kutoka kwenu. Lakini nilivyo mimi, bora nikakosa hizo kura, wananchi nikajenga misingi ya baadaye watu wakapata kuendelea kwa nyinyi.